Haya almadhadi ya nur Allah Allah. Jumla ya nubdhatul ishara katika tasihihi ya suala zima la funga katika mwezi huu. Naam, ni kwa nini watu wanafunga? Ni kwa sababu ya kutazama na kuona na kusoma na kusikiliza faida nyingi zinazopatikana katika ibada ya funga. Nabii Isa alayhi salatu wassalam katika mamari, marra Isa alayhi salam ala jabalin yatalaalau nura. Siku moja Nabii Isa katika kutembea kwake akaona mlima unang'azang'aza nuru, unamemetesha nuru, mlima anauona. Akasema, faqala ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, antiq li hadha aljabal, niondoshe mlima huu nipate kujua ndani kuna nini, kwa sababu inaonyesha ndani ya huu mlima kuna kitu kipo hapa. Ndiyo maana tunaona taathari ya laala, mng'aro mng'aro wa lulu wa nuru. Faqala ya ruhallah ma alladhi turid, Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Isa, unataka nini kwani? Ma alladhi turidu, unataka nini? Shakasema, ya Rabbi, nahitaji habari unipatie hapa kuhusiana na huu mlima una nini? Fi jaufi, Mwenyezi Mungu anamwambia ndani ya huu mlima rajulun, yuko mtu ndani ya huo mlima. Unataka nini? Acha kufuatilia fuatilia vitu ambavyo havikuhusu. Qala Isa ya Rab, Nabii Isa alimwambiaje Mwenyezi Mungu? Akhriju, mtoe. Akhrijuhu, mtoe, nataka nimfahamu ni nani na kimempeleka nini hapo. Sawa. Fanfalaka aljabal, ule mlima ukapasuka. Pwa! An sheikhin Hasani alwajhi. Hasani alwajhi, akamwona mtu mzima sana, lakini anapendeza, uso wake ni mzuri kuliko kawaida, ni mtu mzima. Tunajua mtu mzima kidogo hali ya taghayar inatokea. Ukishakuwa mtu mzima, basi kila kitu kinatoka katika uzuri wake kwa sababu ya utu uzima. Mpaka ngozi hii inabadilika kuwa nyororo, sasa ina makunjo makunjo. Lakini maajabu ni kwamba naona ni mtu mzima, uso wake kama mtoto wa miaka 10 yani. Sawa. Waqala ya Isa, ndio Hasan alwaji, ana uso mzuri sana. Bila shaka uso wake ulikuwa haujajikunja kunja, hauwezi kuwa mzuri kama umejikunja kunja, eh? Ndio maana nikatolea mfano wa mtoto mdogo. Waqala ya Isa, yule bwana mkubwa anamwambia Isa, wewe nishatoka, ana min qaumi Musa, mimi ni katika watu wa Nabii Musa, lakini saaltu Allah alhayata, nimemwomba Mwenyezi Mungu anipe uhai, ila zamani Muhammad, niendelee kuwa hai mpaka zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Liakuna, ilikuwa li an akuna min ummatihi, imeandikwa liakuna, sawa, niwe ni miongoni mwa umma wake. Wali situmiati am, na miaka 600. Aabudu llaha taala fi hadha aljabal, nafanya ibada kumwabudu Mwenyezi Mungu katika mlima huu. Miaka 600 ni mingi sana. Faqala Isa, Nabii Isa akasemaje? Hal, anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hal ala wajhi al-ardi akram alaik min hadha, je, katika hii ardhi, uso ardhi huu, juu ya ardhi kuna kiumbe aliye bora zaidi kumwacha huyu bwana? Allahu akbar. Faqala ya Isa, Mwenyezi Mungu anamwambiaje Nabii Isa? Man sama min ummati Muhammad, yeyote mwenye kuifunga saum yauman min Rajabi, yeyote mwenye kufunga katika umma wa Muhammad siku moja tu, yauman min Rajab, tamyizi ya adadi al-ayyam, yauman min Rajabi, siku moja katika mwezi mtukufu wa Rajab, fahuwa akramu alayya min hadha. Mwenyezi Mungu anasema mtu huyo anakuwa ni mtu mkarimu sana Anakuwa ni mtu alona takrima nyingi atapewa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Min hadha, kulikoni hata huyu. Ndugu zangu, tufunge, tuachane na makelele ya wale wanaosema hakuna funga, ni upuuzi mtupu. Tufunge.